This amazing, amazing, vibrant leader Miriam. Na Miriam nimuongelee kidogo, ni mtu ambaye ana experience kubwa sana kwenye hii biashara, yuko Forever kwa miaka ya kutosha na ameifanya hii biashara aka experience yote. Ameifanya hii biashara kipindi hicho ambacho nafikiri social media sio njia kuu ambayo tunaitumia. Amepambana, ameshaenda juu, akashuka chini, amepata vyote hivyo, lakini nahisi kama sikosei, mwaka au miezi mingi iliyopita aliamua kuanza kujenga biashara yake very seriously, na akaanza kujenga nje ya Tanzania. Kwa akaanza kujenga timu Zambia, na alifanikiwa kujenga timu ya takriban watu 40 na huku hajawahi kwenda Zambia hata siku moja. Hawa watu wote 40 waliojoin hiyo timu yote ambao ameijenga, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamfahamu, na ametengeneza supervisor huko, lakini on top of that pia vile vile ni watu ambao wanaifanya hii biashara vizuri sana, na kwa uhakika kabisa ukiona mtu anafanikiwa kwenye jambo kama hilo, bila shaka kuna vitu ambavyo anafanya ambavyo vinampa hayo matokeo. Kwa naomba nimkaribishe Miriam, atakuja kushare na sisi hapa ideas na tips za namna ya kujenga team remotely. Na najua wote tunahitaji hii knowledge jamani, maana kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa lazima uwe mfanyabiashara wa kimataifa. Huwezi ukawa una team Tanzania tu and then ukajiita haraka haraka wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Hapana, expand nje ya nchi. Kwa tips ambazo Miriam atashare hapa, naamini kabisa zitatusaidia sana. Asante sana Miriam, na karibu sana, karibu sana.
Asante sana Lida, habari za jioni. Kwa majina naitwa Miriam Florence. Mimi kwenye marketing plan ya Forever Living ni manager, a recognized manager. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa this opportunity ambayo nimepewa ku share na nyie jioni ya leo what I did miezi michache iliyopita kuweza kuexpand my business nje ya Tanzania, na by that time sikuwa hata nimewahi kufika Zambia. Nilikuwa simfahamu mtu yote Zambia. I've just gone to Zambia mwezi wa pili. That was for my first time ambao nilienda kuweza kuwatembelea, kuwafahamu, kuconnect nao and kuweza kuwasaidia some of the things ambavyo zilihitaji mimi niwepo. So jioni ya leo nitashare na nyie exact wote ambacho nimekifanya so that wewe pia uweze kuona namna gani pia unaweza uka expand your business sehemu ya tofauti nje ya Tanzania. Na nianze kwa kumshukuru Mungu kwa the opportunity ambayo tuko nayo, the Forever opportunity. Kwanza kabisa we are blessed kuwa na hii biashara because ina tu offer hiyo opportunity ya kuweza kujenga biashara sehemu yoyote ile globally, nchi yoyote ambalo utatamani kwenda kujenga biashara, we are offered that opportunity na Forever. So we are really blessed to have this amazing opportunity, but also we are blessed as a country kama Tanzania kupata knowledge ambayo tunaipata kila wiki, kila siku kupitia sessions kama hizi, na nipende kuwashukuru sana viongozi wetu kwa kuweza kuandaa hizi platforms ambazo zinatupa opportunity ya kuweza kujifunza. Na you see today inawezekana ukaona usione sana umuhimu wa hizi trainings au ukazichukulia mzaa mzaa, lakini mimi personally niliweza kuanzisha biashara Zambia because of the knowledge ambayo nilishaipata kupitia hii biashara kwa miaka ambayo nilikuwepo kwenye business. Na inawezekana usione thamani ya elimu unayoipata ya hizi trainings, lakini the day ambao utaconnect na other FBO ambao yuko nje nchi nyingine, ndio utajua kwamba Tanzanians we are very blessed. No shade to them, but naamini kabisa nchi nyingine hawana knowledge ambayo sisi tuko nayo. So we are very blessed to have this knowledge. And having said that, inamaanisha kwamba mtu yoyote ambao uko hapa una uwezo wa kujenga biashara sehemu yoyote. With the knowledge ambayo uko nayo utaweza kuiona ni ndogo, but believe me, with the whatever hiyo knowledge ndogo ambayo unaiona unaweza ukaitumia kujenga biashara au kuanzisha biashara kwenye nchi nyingine. Ni vitu vichache tu ambavyo nitashare na nyie ambao unavihitaji kuwa navyo as ukiwa unataka kuanza biashara, na hivi ni vitu ambavyo mimi vimefanya kazi kwangu, ni vitu ambavyo nimevipractice na nikaona matokeo ambayo nimeshayapata so far, so I believe inaweza kwenda kufanya kazi na kwako pia. Cha kwanza kabisa, you must have a decision, yani inabidi ufanye maamuzi Kwamba I'm going to do. Yani usitoke kwenye hii session or out of excitement or out of mzuka tu ukasema na mimi naenda kujenga biashara yangu sehemu fulani. You must inabidi uwe kwamba ufanye maamuzi kwanza kwamba naamua naenda kujenga hii biashara, na ukishafanya maamuzi pia you have to connect hayo maamuzi na kazi, because no one is going to do the work for you. So the first step, the first thing that you need ni decision ambayo unatakiwa kuimake, isiwe out of mzuka, na hii decision utaifanya wewe mwenyewe, sio kiongozi wako atakufanyia hii decision. I made my decision wakati nataka kujenga biashara Zambia. Ilianza decision, na that also ilisaidia viongozi wangu kuja kunisupport because I made the decision first. Lakini kingine, we need a clear why. Unahitaji sababu kwa nini unataka kujenga biashara sehemu nyingine. It's very important kwa sababu usipokuwa na sababu, usipokuwa na lengo, most likely utaishia njiani kwa sababu safari haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi wewe kujenga hii biashara whether una why au hauna why. But ukiwa na why itakusaidia kuendelea kutembea kwenye hiyo barabara regardless the hardships ambazo utakutana nazo as ukiwa unajenga biashara yako. Kingine, you have to decide the area au country gani ambayo unataka kujenga biashara. Just because Miriam amejenga Zambia doesn't mean maybe everyone here anahitaji kuwa Zambia. Maybe wewe utahitaji kwenda nchi nyingine. Personally unaweza wewe mwenyewe personally unaweza uka make that decision. Maybe unataka kwenda Rwanda, maybe unataka kwenda Burundi, maybe unataka kwenda Kenya, maybe unataka kwenda Dubai, unataka kwenda UK, US. You have to decide nchi gani ambayo unataka kuexpand your business. Na ukisha kuwa umejua ni nchi gani, find a plug ya kuweza kuconnect. Maybe you already know someone ambayo yuko huko. Or maybe utahitaji utumie social media like I did, kama humfahamu mtu yoyote ambaye yuko eneo hilo, okay? So mimi nilitumia social media, na where did I find my plug? Nilivyokuwa nimemake a decision ya kwamba nataka kuexpand Zambia, nilienda kwenye Facebook nikatafuta groups za Zambia on Facebook, nika request kujoin hizo groups na nikaanza kuconnect na watu from there. So it's very important to find your plug. Inawezekana unamjua mtu tayari sehemu hiyo, anza na huyo mtu, kama hayuko interested muombe referrals, you can grow from there. Otherwise you can use social media. Tunaishi kwenye ulimwengu wa social media ambao you can connect with anyone anywhere in the world. So find your plug, but also start connecting with people. Yani ukishakuwa umepata plug, anza sasa kuconnect, and you have to decide unataka kutumia method gani ya kuweza kuconnect na hawa watu. Maybe unataka kuwatumia message directly, maybe unataka kuanza kuconnect nao, kuanza urafiki kidogo wa kufahamu, wafahamu before hujashare what you wanted to share. But all in all, you have to start connecting with these people. Lakini pia set your number. It is very important to have the number with you. Ni idadi ngapi ya watu ambao unataka kuconnect nao au kama ni kutuma message on a daily basis. Yani hii ni game ya kila siku. Haimaanishi kwamba utatuma messages leo, kesho hautatuma, utatuma nyingine next month. Ni kila siku. If you have decided, make sure kwamba unafanya every single day. Unafanya kila siku, but find the number. And to me, number haijalishi. Even if it is 10, it is 20, it is 30, it is 50, inategemea una lengo gani. Na the most important thing is to have that number. Yani namba isipokuwepo tayari kuna tatizo. Inabidi namba iwepo ambao utajicommit kwamba every single day before sijalala nitakuwa ninatuma hizi messages na niweze kuconnect na watu. And prepare your prospecting message, because mimi niliamua kutumia hiyo method ya kuwatumia messages watu direct. Ninaenda kwenye inbox ya mtu ninamtumia message direct. Sitaki kuanza connect urafiki, tutaconnect urafiki mbele ya safari, but mimi kilichonipeleka hapo ni kushare this business na huyu mtu. So prepare your prospecting messages. Tuna messages nyingi sana ambazo zipo, tumeshapata trainings nyingi sana ambazo training nyingi sana ambazo zina juu namna gani ya kujenga biashara on social medias. Tuna mifano ya messages nyingi sana, kiongozi wako pia anaweza akakusaidia, but I will share with you some of the messages ambazo mimi nilizitumia, na hii ni mifano hai kabisa kutoka kwa watu ambao wapo in my team. This is the first time na connect with Faith. Faith, she's a supervisor in the business. Niliconnect naye kwa mara ya kwanza mwezi April mwaka jana. Hakuwa na mtaji, tulianza kutafuta wateja online na mwelekeza online jinsi ya kufungua page, jinsi ya kutuma, kupost, jinsi ya kuadvertise mpaka mwezi wa 5 mwishoni kabisa, tarehe ya mwisho ya kufunga mwezi, ndo alifanya oda yake ya kwanza. Sasa ukiangalia hapa kuna time pia ambayo nimeinvest hapo katikati kuweza kumsaidia huyu mtu. So that is one of the message. Kwa hiyo nina hizi messages ambazo nina share, zinabadilika badilika, inategemea niko katika mood gani in that month, lakini pia inategemea saa nyingine na mtu aina gani. But as I said before kwamba make sure kwamba you have your message ili kusaidie. Utaiweka the way unataka kuiweka. You can have the similar message as mine, lakini make sure pia una edit, unaiweka in your own language, in your own style, ili sio wote tunafanana, okay? But also we have messages ambazo mimi pia niliigilizia mwandiko kidogo kutoka kwa kiongozi wetu Enos. Nilizichukua hizi messages from one of the trainings ambazo alikuwa amezifanya, and you can also see how you can put your own message. Yani ukiangalia hata hiyo salamu hapo juu, na mimi pia nimeichukua hiyo, ninaitumia hiyo mpaka leo, lakini pia nimejaribu kuchukua sentensi tofauti tofauti nika create my own message ambayo ninawatumia watu. So hizi message ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi. Hii reply hapa, mtu akikuuliza "Tell me more," au ni biashara gani exactly, nilichukua huu mwandiko kama ulivyo, nilibadilisha tu miaka, nilianza lini na namba yangu ya simu. So you can also use the same, usiigize mpaka namba, badilisha namba. Lakini pia we have another way ya kuweza message nyingine, maybe utaamua kwenda a little bit less direct, utaki kwenda direct kumwambia mtu biashara, labda unataka kuanza tu kuconnect now. This is the mfano mwingine wa message ambao pia unaweza ukautumia. As I said, message ziko nyingi. Find what message ambayo ita work for you, create your own message and elewa tu basics, and then wewe mwenyewe create a message ambayo unaona kwamba it will work for you. So hii ni mifano ya messages, and you can get more from the people ambao pia wanafanya his online prospecting. Okay. Now, so what is next? Whether umefanya less direct, whether umeenda direct, umepata namba ya huyu mtu, amekupa namba, kitu gani ambacho kinafuata baada ya hapa? So the next step inafuata ni kumweka huyu mtu kwenye who do you know list. Yani one of the thing ambacho mimi personally sijataka kuenda pembeni ni kutoa, I mean, sijaacha kufuatisha misingi ambayo nimelelewa nayo, and one of them ni kuwa na contact, orodha ya majina ya watu ambao nina connect nao. Kwa mtu ambaye ni mgeni, tunashauri unaanza na watu ambao this is not for mtu anataka tu kujenga biashara mbali, but kwa mtu yoyote tunashauriwa kwamba tuanze kuandika hii list ya majina from our contact list. Nile phone book yako ile, anza majina from A to Z, weka kwenye kitabu chako cha majina. Na this, tunashauriwa pia every single day hakikisha kuna namba mbili ambazo unakuwa una add kwenye hiyo orodha ya majina. So mimi wote ambacho pia nakifanya mpaka leo ni kuendelea kuongeza list kuongeza haya majina kwenye who do you know list. Na kwa nini who do you know list? Because tunashauriwa actually hatutaki kushare hii biashara na mtu ambaye hatumfahamu. Namaanisha nini? Hata kama mtu ni a total stranger, ukimweka kwenye hii list, unaanza process ya kumfahamu huyo mtu ili uweze kushare naye biashara. So having the who do you know list is very important. Make sure kwamba unaibuild hiyo, hata kama unaanza zero leo, huna jina lolote, make sure kwamba unapata namba. Yani na mimi the way ninavyofanya kwenye my contact list, ninawagawa watu kwa miezi ili nijue kabisa kwamba huu mwezi nimembwela au mwezi huu nimefanya kazi inayotakiwa. Kwa kila mwezi ninaandika majina, namba na majina ya watu ambao nimewapata. Ninaorodhesha mwezi huu, mwezi ukiisha ninafungua ukurasa mwingine, ninaanza tena upya kwa watu wengine. So the point here ni kwamba those numbers unazozipata ziongeze kwenye orodha yako ya majina. Na hichi na usiandike kwenye kile kitabu cha mwongozo wa kwenda manager. Tafuta a hard cover, a contact list, a hard cover ili uweze kuweka majina. Nakumbuka way back nilisikiliza one of the trainings from someone from UK. Alisema hata kama nyumba yako inaungua moto, yani ondoka na contact list, because usikimbilie kuondoka na TV, maybe utatoa watoto, yeah. But ondoka na contact list is very important because that is where you can start building your business. You can restore everything ambacho utakipoteza kwenye huo moto maybe, kupitia your contact list, because that is where your business is, okay? Nitaka tu nionyeshe mfano, I mean, Umuhimu wa kuwa na contact list. Next step ni nabidi uschedule a call na huyu mtu, usichati naye. Kumbuka huyu ni a stranger, hakufahamu wewe, humfahamu, hamjuani, probably hakutrust, amekupa tu namba lakini hakutrust vizuri. Sasa usiishie tu kwenye kuchati naye, schedule a call. Mimi nakuwa ninawauliza, when do you think utakuwa na muda tuongee, au muda gani utakuwa okay kwako nikikupigia? Inabidi umuulize and then yeye mwenyewe ata suggest ni muda gani, na au mimi saa nyingine naweza kuambia kwamba nitakupigia jioni, will you be available? Kama atakuwa available ataniambia ni muda gani atakuwa yuko available. So make a call. Kwa nini tunatakiwa tuwapigie? Because tunataka kushare our story, tunataka tuwafahamu hawa watu, tumjue huyu mtu ni nani, anafanya nini. Maybe you didn't see much from the profile ambayo yuko nayo kwenye social media, lakini kwa kuongea naye pale ndio una connect naye, una share story yako vizuri, unataka kumfahamu yeye ni nani, but kwa nini pia amerespond kwenye message yako. Sasa nita share mfano tu of what to say ukiwa unawasiliana na huyu mtu. Unataka kumfahamu kidogo kama nilivyosema, but the reason kwa nini unataka umfahamu because unataka kujua ni namna gani unaweza ukashare naye hii information, or in other words tunasema find the hot button ya huyu mtu. Maybe kama ni mwanafunzi, ni mtu kama anafanya kazi, unataka kujua ni namna gani you can the best way possible ya kushare hii information na huyu mtu. Kama ni mwanafunzi, share no, namna gani kwamba tuna watu ambao kwenye hii biashara ambao ni wanafunzi wengi tu sasa hivi tuna testimony zao ambao wanajenga biashara wakiwa wanafunzi, wanatiki malengo makubwa, wanasaidia familia zao nyumbani. Kuna wanafunzi wanaojilipia ada zao, kuna watu walianza biashara wakiwa wanafunzi and waligraduate wakwenda kutafuta kazi kwa sababu tayari biashara ilikuwa inawapa kipato kizuri. Why ni muhimu as I said, kuongea naye, kumfahamu na ku find your hot button ili uweze kujua namna gani uta share information, lakini pia unataka kutengeneza mazingira kwamba huyu mtu aone kwamba yupo sehemu sahihi, kwamba kama ni mwanafunzi, yes, there's an opportunity kwa ajili yake pia, hayuko peke yake, kuna wengine wanafanya so, the same, lakini pia aone kwamba oh, maybe I was missing out, kwamba kuna wanafunzi kumbe wanatengeneza pesa wakiwa wako shuleni. So it's very important. Mtu akiwa busy anaweza kukwambia mimi niko busy, ni mama, nina watoto, nina familia, nina biashara, nina kazi. Lengo ni kumwonyesha prospect kwamba hahitaji muda mwingi kujenga biashara na kufanikiwa. And tuna hiyo mifano, tuna watu ambao kwenye hii biashara they are very busy na bado wanajenga biashara nzuri tu, wanafanya vizuri. Kwa hiyo muonyeshe tu kwamba kuna watu wengine kama yeye ambao wako extremely busy lakini bado wako open kujifunza how they can earn an extra income. Na hii sio an interview, ni conversation ambayo unakuwa nayo, sio swala la maswali na majibu, maswali na majibu. Unafanya conversation na huyo mtu umfahamu, lakini pia wewe unapata an opportunity ya kushare your story. Why nimeshare hivi ni because upate tu message au upate sentensi zako, upate maneno yako, ujue namna gani unaweza ukazungumza na mtu. Kama ni graduate, tuna mifano, ongea naye namna gani pia tunawasaidia graduate wakaweza kutengeneza vipato vizuri wanatengeneza vipato vizuri by the time maybe wanasubiria ajira, au wengine wanajenga biashara full time na hawaendi kutafuta ajira tena. Okay? Na kinachofuata baada ya hapo, ushashare story, kinachofuata ni kuwauliza kama unaweza kushare more information. Kumbuka hatushauriwi kujenga biashara, kuelezea biashara kwenye simu. Huwezi uka bring the justice of Forever kupitia simu. Kwa hiyo resist hiyo urge ya kutaka kumwelezea mtu biashara kwenye simu, kwa sababu mtu mwingine atakwambia ni nini iko ni nini. Lengo umeshare story yako, wewe ni nani, umekutana vipi na Forever, kitu gani, kwa nini yeye, kwa sababu kuna wengine watakuuliza why me? So me personally huwa nawaambiaga kwamba of course simtext kila mtu kwenye Facebook, but nime go through your profile kidogo na nimeona kwamba inawezekana ukawa ni mtu sahihi ambao naweza kupatana naye, naweza nikafanya naye kazi. So it's very important kuwauliza pia kama unaweza ukashare more information na wao, yeye ndo aseme, kwa sababu maybe hayuko interested, okay?
Na hapa kwenye kushare more information, before hujamuuliza hivi, I believe kwenye story yako pia utakuwa umesema nafanya Forever. Mimi huwa ninawaambiaga sasa nimepata na kampuni inaitwa Forever Living Products ambao tuko within health and wellness sector, ni sector ambayo it is booming sasa hivi, inafanya vizuri sana, na ninamuuliza unaifahamu Forever, umewahi kuisikia? Because hutaki ku waste your energy, kumbe unaongea na champion mwingine. Kwa mimi namuuliza mtu mwingine anasema sijawahi kuisikia kabisa, mwingine anasema labda nimeona two products, anamwambia I'm glad tumekutana au tume connect because I'll be able to share with you namna gani hii biashara inaweza ikakusaidia au namna gani hapo ulipo unaweza uka maximize this opportunity na ikakusaidia. Sasa uliza sasa, can I share with you, if nikikutumia video ambayo ina maelekezo ya hii biashara, will you be able to go through it? Utaweza kuisikiliza hiyo video? Ni muhimu sana. Na ukiwa unamtumia, before hujamtumia hiyo video au kama ni YouTube link, mimi nimetumia sana YouTube link. Nilikuwa nawatumia one of the BOMs, online BOMs ambazo Leader Enos alikuwa anafanya, nilikuwa nawatumia. Najua ni ndefu, kwa hiyo mimi nitamwambia kabisa hii presentation ninayokutumia ni ndefu, ni utaweza kupata maybe 1 hour ambayo utakuwa hauko distracted ili uweze kuisikiliza vizuri. Na muandaa kabisa, because unaweza kumwambia tunakutumia short video, lakini unaenda kumtumia video ya 1 hour, huyu mtu hatoisikiliza. Mimi namuandaa kabisa, lakini pia kuweza kusiliba hapo, ninamwambiaga kwa na edify mtu ambaye yupo kwenye hiyo presentation. Nasema kwamba naelezea huyu ni mentor wangu, ni kiongozi wangu kwenye biashara, ana experience ya muda mrefu sana, ana knowledge, ana mafanikio makubwa sana kwenye hii biashara, trainings zake zimewasaidia watu wengi, and I believe he's the right person ya wewe kuweza kumsikiliza ukajifunza kutoka kwake. Lakini pia on top of that utasikia testimonies za watu wengine ambao wako in your area ambao wanafanya the same business. Lengo ni ku bring curiosity kwa huyu mtu aweze kuona namna gani, aweze kutamani kuiangalia hiyo video, especially kama ni ndefu, unataka aiangalie kwa nidhamu hiyo video, asikilize mpaka mwisho, okay? So utatuma either ni video au utatuma hiyo YouTube link aweze kuifuatilia. Sasa ukishatuma hiyo link, umeshakubaliana naye kwamba nikikutumia lini utakuwa umemaliza, lini utakuwa umeisikiliza hiyo video. Mimi sometime naweza nikamwambia mtu nitakupigia kesho, au saa ingine namuuliza hivi, nikikutumia hii video ni ya 1 hour, ukipata muda, utapata muda ambao uko distracted kuisikiliza, lini utakuwa tayari, utakuwa umeshaiangalia, au muda gani utakuwa umeimaliza. Kwa hiyo tunakuwa tunakubaliana ni muda gani tena tutawasiliana. Sasa hapa inakuja the part of follow up, okay? I make sure kwamba muda ambao nimekubaliana naye yule mtu nitampigia na wasiliana naye, and that comes the diary. Umuhimu wa kuwa na diary pia. Diary ya mwaka 2022 Champions, sio diary ya mwaka 1999. A current diary. Andika when unatakiwa kuongea na huyo mtu, because usipokuwa unapangilia vitu vyako, usipokuwa na diary, it's very easy ku mess up. Utajikuta hauko effective, utajikuta unasahau watu kuwafanyia follow up. By the time maybe unampigia au unamcheki, amesha lose interest, amesha sahau alichokisikiliza kwenye video. So make sure unamcheki huo muda, na huo muda ambao mnachekiana inakuwa ni nini? Mimi naambiaga nitumie maswali yako ambayo uko nayo, yani niambie maswali ambayo uko nayo ambayo umeyapata, au namwambia nitumie kwenye message and then nitakupigia tuongee, ili nijibu hayo maswali yake, lakini pia nimwelekeze the way forward. Kama yuko tayari kuanza biashara, wengine watauliza mtaji ni kiasi gani na kuweje, niweze kujibu hizo na kujibu maswali na kuondoa doubts ambazo wako nazo. Na kwenye follow up pia ni muhimu kuwa na broadcast. Mimi have a broadcast ya watu kwa wao prospect yote kwa miezi. Na kwenye broadcast unakuwa unatuma nini? It's not about the BOMs, which is very important. Kama kuna Zoom presentation, kuna whatever information ambayo unahisi mtu inaweza kumsaidia, ni muhimu sana ku broadcast na kuwatumia. And kwenye pia huwa na share success stories. Madeja amenunua BM, utakaa nao tu utaweka kwenye status peke yake? Hapana, unatuma pia kwenye broadcast, unawatumia with a simple message, unamwambia no, I'm so happy to share with you another Forever success story. My business partner ametiki lengo lake. Unamtumia hiyo video, unatuma zile mishemishe zote anaziangalia. Na kuna watu wanakuwa so inspired, wanakuambia I'm looking for the money, nianze biashara, yani natamani sana na mimi one day da da da. Yani kila mtu atakuwa na Watu tofauti tofauti watakuwa na mzuka au wana response zao zinakuwa tofauti. So it's very important pia kuwa na broadcast ili iwe rahisi kwako kuweza kuwafanyia follow up. Maybe kuna wengine itabidi wafanyie follow up individually, lakini ili uweze kuiweka rahisi, especially kama una namba kubwa, ni muhimu sana kuwa na broadcast. Hii inasaidia pia usiwasahau. Another thing ni kuendelea kuwa invite kwenye BOMs. Wakati naanza Zambia walikuwa under lockdown, kwa hiyo the only BOMs ambazo zilikuwepo zilikuwa ni online. So nilikuwa nina make sure kwamba ninawaalika hawa watu kwenye online presentation ili waweze kupata picha kubwa zaidi ya biashara. Na sasa hivi somewhere I think mwezi wa 10 mwishoni, if I'm not mistaken, the country ilikuwa open up, kwa hiyo wakaanza kuwa na his physical BOMs. Kwa hiyo ninakuwa ninawaalika. So whatever the country ambalo uta decide kwenda kubuild, use whatever the method. Kama itakuwa kuna physical BOMs zinaendelea, waalike. Kama nitakuwa ni 100% ni online au maybe hakuna any access ya wewe kuweza kualika kwenye physical BOM, make sure pia una maximize kwenye online BOMs ili waendelee kuwaweka karibu, waendelee kupata joto, waendelee kupata picha kubwa zaidi ya biashara. Lakini pia WhatsApp status ni another way ya kuweza kuendelea kufanya follow up. It's not about the product, which is very important. Unaweza ukawa una post product. Mimi kuna watu ambao nimewauzia product ambao walikuja kama prospect, lakini nimeuza products kwao, wakageuka kuwa wateja because for some reasons hawakuwa interested na biashara, wali make a decision, wanavyokuona wanaweka kwenye status, wanasema nataka product hiyo. So nini, ukiwa unafanya prospect pia inakutengenezea another room ya wewe kuweza kufanya sales, especially kwa mtu ambaye maybe hatopenda biashara. Kuna mwingine anasema sasa ninamfahamu na aunti yangu anasumbuliwa na uzito, nina aunti yangu ana shida hii, whatever the concern ambao wao wataisema, but una uwezo wa kuuza, lakini pia una uwezo ni way pia kuweza kujua ni akina nani ambao uko nao bado na kuendelea kufanya kwamba wajue kwamba we ni mtu, yani ni upo unaishi, umeenda kwenye meeting utaweka status, wanaona kwamba okay, kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako. Okay, so we know the fortune is on the follow-up. Huu ni mfano wa mimi one of the broadcast ambayo nilitengeneza, and specifically na share this one because kiongozi Enos alienda kufanya this BOM Lusaka, na hii ilikuwa ni the broadcast ambayo niliandaa ya Lusaka. Niliwatumia hii message, na the reason kwa nini na share because kwenye hii meeting watu out of watu 125 nilioalika, only around 50 people waliconfirm kuhudhuria, but only 4 people walifanya nini? Walienda. The numbers game. Watu wanne walienda, na katika watu wanne, watu watatu walijoin business. So kualika ni muhimu, kufanya his broadcast ni muhimu, to make sure kwamba unaendelea kuwa expose hawa watu kwenye biashara ni muhimu. Kuna watu wengine walijoin right away, umemtumia video, niliwatumia video wakawa interested wakaanza biashara. Kuna wengine ilichukua muda. Kuna mtu nilimprospect last year mwezi wa tatu amekuja kujoin mwezi wa pili, almost a year amekuja kujoin. So kuna watu wengine it takes time. We all know kwamba sio rahisi kwa mtu sio wote ambao wanaanza biashara right away ukishashare na wengine wanahitaji more exposures kwenye biashara, okay? So pretty much ukiangalia mimi na follow hii cycle ya kubuild biashara. Nina connect na watu, nina add majina yao kwenye who do you know list, and then nina wa contact, nina share my story, ninasikiliza pia wao their story and vitu gani ambavyo whatever the challenge, nina find their hot button, but also ninawauliza kama I can share with them the business presentation, whether ni link, whether ni a video, but ninawaonyesha, lakini ninawaalika kwa business presentation ambayo inaweza ikawa online au ikawa ni physical, then ambao wanajoin. Okay, now wote tunatakiwa tufuatishe hii Forever business building cycle, because this is how we build the business. Hakuna shortcut. Of course, as I said, kuna wengine utawasiliana nao right away wataenda kujoin the business, but that is very rare. Wengi wanataka kuwa exposed, especially kama wakiwa mbali, wanataka kugain your trust. Sio wote watakutrust right away. At the center of it, of course, nilisema mwanzoni, you must have a clear why, a reason kwa nini ufanye hicho unachotakiwa kufanya, a reason kwa nini unatakiwa uendelee kuzunguka hili duara.
Sasa mtu akisha join biashara, ninafanya nini au kitu gani ambacho nilikuwa nakifanya? Cha kwanza kabisa nita schedule call. Kufanya kumregister mtu ni online, nilikuwa natumia 100% online, kutumia foreverliving.com website. Naenda pale ninajoinisha mtu anapata ID. Mimi wengine nilikuwa nawatumia link wa register wenyewe, ninawaambia kwamba it's very simple, just few minutes kufanya registration, lakini kama utahitaji msaada we can do it together. And wengi wengine watakuta na kutumia wenyewe tu information, bwana nifanyie registration, wengine wanafanya registration wenyewe. And make sure unavyomtumia hiyo link umeweka ID yako kabisa kwenye hiyo linki, ili pale sehemu ya sponsor tayari iwe na ID yako na jina lako liko pale. Otherwise huyu mtu anaweza akavuruga vitu akajikuta amekuwa registered kwa mtu mwingine. So that is another tip and important tip ya kuizingatia. Na kishafanya registration, tutafanya process ya kununua products. Nina message from office ambao walinitumia namna gani mtu anafanya malipo online, kwa kutumia Airtel au kutumia Forever account. Nina screenshot pale pale kwenye messages zile za kutoka kwenye Forever number, WhatsApp number. Ninamforwardia huyu mtu, naambia hivi ndio unavyofanya payment, kwa sababu wengine wanakuwa hawaamini enough kukutumia pesa. Kwa namwambia unaweza ukaituma moja kwa moja. Kuna wengine wako open wanakuambia ukinitume wapi, nani atanisaidia kufanya manunuzi. Kuna wengine wanataka waende ofisini wenyewe direct. Either way waelekeze namna ya kufanya malipo, and then akishapata product zake sasa huwa nina schedule a call kwa ajili ya kufanya ile first orientation. Ninawapigia, yeye yuko on other side, mimi niko on this side, na vitabu vya kwenda vya mwongozo wa kwenda manager ninavitumia hivyo kama a guidance ya kuweza kumpitisha mtu through, kumuonyesha zile basics za kujenga biashara. Kwa hiyo unampigia, nachokimpigia tunaanza kuexplain product moja baada ya nyingine. Ameanza na minimum combo, ameanza na the full combo, ameanza na 1cc, 2cc, haijalishi whatever the product ambazo amezipata kwenye ile package yake, ninamwelekeza moja baada ya nyingine. Ninamwelekeza hii product inafanya kazi gani, ninamwelekeza hii product, what are the selling tip ya hii product, lakini pia ninamuonyesha namna aanze ku identify watu ambao wanaweza kawa interested kwenye hiyo product. Aloe vera gel ninaongea advantage zake, ninaongea namna gani, ni watu gani ambao wanaweza wakatumia hii product, lakini namuuliza what are the people ambao wanaweza kawa interested kwenye aloe vera gel. Yeye akiwa kule atakuwa anaandika chini hawa watu ambao anajua wanaweza kawa interested kwenye hiyo product. Baada ya hapo ninawatumia zile messages za trial customers. I believe wengi tunazifahamu, lakini mimi message ambayo ninaitumia sana sana ipo kwenye mwongozo wa kwenda manager. Niliandika, namtumia na forwardia hiyo message. Ni muhimu kufanya vitu vikawa simple. Usimwambie wewe chukua hiyo message kwenye kitabu cha mwongozo wa kwenda manager iandike. No, muandikie, mtumie, because it is easy ukamwandikia yeye aifanye tu aiforward kwa watu. Kumbuka huyu mtu bado ni mgeni. Kwa hiyo namtumia zile trial customers messages ili aanze kushare na hawa watu ambao amewa-identify ambao wanaweza wakavutiwa na a certain product ambayo tumeielezea. Baada ya hapo tunaingia sasa, tunafunua sasa, tunafungua steps to manager, tunaanza kuset malengo. Cha kwanza kabisa huwa tunaanza kufanyia kazi challenges, because nimegundua kwamba before hatujafikiria na lengo sijui la kutengeneza sijui shilingi ngapi, nikanunue sijui kitu gani, nikanunue TV sijui nikanunue gari. Kuna challenges, tunakutana na watu tofauti, but majority of people ambao mimi na connect nao utakuta wengi wana challenges. I remember my supervisor Faith, wakati na connect naye, lengo lake la kwanza wakati tuliandika main challenge aliyokuwa nayo, alisema nataka ku renovate our family home because nyumba yao bati lilikuwa lina mvua ikinyesha linavuja maji. Kwa hiyo anasema yani that times ambapo mvua ikinyesha inabidi tuweke vindoo ndani ili kukinga maji. So imagine huyu mtu, hiyo ndio ilikuwa ni challenge kubwa, analala sehemu ambayo sometimes inabidi muhamishahamishe vitu huko ndani, kochi mliweke hapa, kitanda msogeze huko because bati lilikuwa linavuja. So that is something ambacho tulikiandika chini na tukaanza kukifanyia kazi. So it's very important kumuuliza mtu what are the challenges ambazo uko nazo sasa hivi, ni vitu gani ambavyo vinakuumiza, vitu gani ambavyo viko humo ndani ambavyo unataka kuanza kuvisolve before hatujaanza kufanyia kazi malengo makubwa. Baada ya hapo ninaelezea CC, ninaelezea tu hizi basics azifahamu, 4cc, 5cc, 10, assistant supervisor, supervisor, manager, na umuhimu wa each.
Akishaelewa CC ni nini, na spend muda mwingi kwenye kuelewa CC na 4CC na umuhimu wake na umuhimu pia wa kufanya 5 na 10 na kuendelea, na umuhimu wa kwenda assistant supervisor. Kama ameanza with less than 2 CC, ninamwelekeza ni namna gani anatakiwa afike assistant supervisor ili aweze kutengeneza profit kubwa na aweze kuwa in a position ya kusolve hizo challenges ambazo yuko nazo, na namwelekeza pia about kwenda vyeo. Kitu ambacho nakifanya, I'm not expecting kwamba huyu mtu atakuwa ame catch up na kuelewa kila kitu from the beginning. Not everyone, majority of us, ile orientation tuliofanyiwa mara ya kwanza sio kwamba tulitoka pale tunaelewa kila kitu. Mimi personally nilifanya 4CC yangu ya kwanza, nilipoanza biashara nilikuwa hata sijui 4CC ni nini. So nilifanyia orientation but nilisahau. So sijui mimi ni blood group gani. So, but my point ni kwamba don't expect kwamba wataelewa kila kitu from that first meeting. Ile ni kuwapa tu mwanga waweze kuelewa the basics, waweze tu kuelewa, wasisikie CC wakawa confused, hii CC ni kitu gani, waelekeze tu waweze kuelewa. Kitu kingine ni plan a business launch, very important. Yeah, kwa sababu business launch inamsaidia huyu kuambia au kuwaonyesha watu waliomzunguka kwamba kuna biashara ambayo ameianza. Sasa tunafanya vipi hii business launch? Na hii part na nimshukuru kiongozi wangu Edmund, alinisaidia sana, and that's the beauty of this business ne, because kiongozi wako will always be there to support you. Na kipindi hicho nilikuwa sina kitendea kazi, so Edmund alikuwa ananisaidia sana. So tunakuwa in this side na laptop na tume create a Zoom meeting, I mean Zoom link. Kwa hiyo na kwanza nakuwa nime create a message ya kumpa huyu mtu aweze kuforward kwa watu wake ambao anataka kuwaalika. Ameshaandika listi chini, namwambia asiandike chini ya watu 50 and wakiwa sehemu yoyote ile, kwa sababu hii ni presentation ya online, and then inawatumia message. Again, hii message mimi nimeipata kwenye Steps to Manager, iko kwenye mwongozo wa kwenda manager. Nili modify kidogo tu, but pretty much ni yote nilichukua na nikaongezea vitu vichache. Na waforwardia hii message na wao wanaforwardia kwa hao watu wao, kuomba, yani kualika kwenye hii business launch ambayo anaifanya. Sasa tunachokifanya ni this side tunakuwa tuna laptop, tunakuwa na products na cameras zinakuwa ziko on. Yeye akiwa yuko on that side, yuko online na watu wake wote wako online, tunakuwa tunafanya hii business launch, tunaelezea product based on the people ambao amewaalika, lakini pia tunampa nafasi of course mwanzoni ya kutukaribisha na kujitambulisha kidogo na kuwakaribisha wageni wake, and then tuna carry on kwenye kuelezea products, tunawapa pia nafasi ya watu wa kuuliza maswali. So this is something ambayo mtu yoyote anaweza akaifanya. Uweze kufanya, kiongozi wako I believe atakuwa in a position ya kukupa msaada, kukuonyesha namna gani pia unaweza kukusaidia kufanya his business or business launch or product launch. Very important kufanya, na ifanye mapema the first week, because huyo mtu ataanza kuweka kwenye status, kwenye WhatsApp status na nini, and before hajaanza kupatapata yale maswali, it's very good ukaanza mkafanya hii business launch ili watu wawe aware na kitu gani ambacho amekianza, na inamsaidia pia kuweza kuanza kutengeneza vipato, I mean wateja wake wa mwanzoni pia, apart from the messages alizokuwa ameweza kuzituma mwanzoni. Lakini pia kitu kingine ni huwa ninafungua nao product page, whether ni Facebook au Instagram au both, lakini ninawaelekeza ni namna gani wanaweza kufungua ili waweze kupata opportunity ya kupata wateja wengi zaidi, waweze kupata mauzo mengi zaidi. Kwa ninawaelekeza namna ya kufungua, ninawapa even posts za kupost, ninawapa all the materials ambazo wanahitaji, kama ni picha na nini, ninakuwa ninawapa ili waanze kupost na wenyewe pia nawaonyesha na page yangu hii ni ya kwangu, kwa waweze kuigilizia pale ninachokiposti, waanze kupost. Na watu wengine pia ambao wana page nzuri huwa ninawapa page zao waweze kuziangalia. Lakini pia unaweza ukawa unafanya three-way calls na customers wake au prospects wake. There are so many times ambao ninafanya hizi three-way calls, ana mteja anashindwa kumwelezea, anapiga simu, mimi ni mimi na yeye na mteja tunakuwa pamoja kwenye simu, ninakuwa ninaongea na mteja wakati anajifunza. Ameuza C9, hawezi kumwelekeza, anafungua group, ananiweka mimi na mteja wake na yeye mwenyewe anakuwepo, namwelekeza mteja na kati na yeye at the same time anajifunza. The same way kwenye prospect, kama ameanza prospecting, prospect ana maswali, kuna vitu yeye anaona hawezi kuvijibu, tunakuwa tunatengeneza I mean, tunafanya Three way calls pia ya kuweza kujibu maswali. Lengo ni yeye kujifunza kupitia wewe. As ukiwa una share, una take through huyu prospect, na yeye pia anakuwa anajifunza. Ukifanya hivi mara mbili mara tatu, anakuwa anaweza kusimama yeye mwenyewe. Now, ili timu iweze kukua, cha kwanza kabisa inabidi provide trainings. Hii ni part ambayo unatakiwa ujicommit wewe mwenyewe, usitegemee tu trainings ambazo maybe viongozi watakuwa wanazifanya au mpaka kiongozi fulani initiate trainings. You have to be in a position ya kuanza trainings. Nimemention hapa wakati naanza biashara sikuwa nina kitendea kazi, nikimaanisha laptop. So nilichokuwa ninakifanya, nilikuwa ninatumia, nili create a separate group kwenye WhatsApp ambapo nilikuwa niliwaweka wote kwenye ile group. Ile group ilikuwa specific kwa ajili ya kufanya trainings peke yake. Kwa hiyo there's no excuse. Huna laptop today, you have another way you can do it. Usisubirie mpaka uwe na everything at your disposal uweze kufanya something. So nilifungua group nikawa nina train. Siku nyingine nina train products, muda mwingine ninakuwa na train business, whatever ambacho mimi tayari nilikuwa ninakifahamu ambacho ninaona kinaweza kawasaidia waweze kukuza biashara zao, nilikuwa nina plan kwa na train. Nitatumia voice note, nitatumia messages, nitatuma na picha, kama ni Ag Plus nitaweka picha Ag Plus hiyo, nitaweka na maelekezo machache machache ya Ag Plus, picha tofauti, nitajirekodi nikielezea. Lengo ni kuwapa training. Trainings is very important kuweza kuwasaidia waweze kuelewa vitu na waweze kujenga biashara. Waelekeze jinsi ya kupromote packages, because you find most of the watu wakianza biashara, most of them, wengi wao mwanzoni wanakuwa wanataka tu kupromote zile product ambazo wako nazo, wanataka waziuze zile for the sake of kuziuza ili hela yao irudi haraka haraka. Lakini mwelekeze pia umuhimu, yani asitumie tu nguvu kubwa ya kwanza kupromote dawa ya meno na kati ana uwezo wa kupromote packages ikamletea hela nyingi, ikamletea CC, akamove haraka haraka kwenye business. So mwelekeze jinsi ya kupromote packages, waelekeze jinsi ya kubuild business in general, na maana pia utakuwa unawapa trainings namna ya kufanya kutengeneza contact list, namna ya kutengeneza ya kushare their story, wape mifano, waelekeze namna gani wana share their story, even if hawajapata any mafanikio, because wengi wanahisi kwamba siwezi kushare because sijui chochote, sijafanikiwa chochote. Kwa hiyo waelekeze pia namna gani wanaweza wakashare their story na namna gani pia wanaweza wakaanza kufanya prospecting. Tools is very important, kuwapa tools za kufanyia activities, product pictures, usiassume tu kwamba huyu mtu ataanza kwenda social media mwenyewe ataanza kutafuta picha za product. Wewe be in a position ya kuwatumia. Umepata kibefore and after, watumie. Umepata sijui testimony fulani, watumie, watumie, watumie hizi pictures ili yani wawe katika mazingira ambayo ni rahisi wao kuweza kuanza kujenga biashara zao. Na as a leader, as someone ambao umeanza kujenga, you are in a position kuanza kuinitiate activities. Wale ni watu ambao wajui in 100% wana depend like on your support, wana depend on you, 100%. So unabidi uwe in a position ya kuinitiate activities. Tufanye labda men health talk on kwenye Zoom. Anza kucrack kichwa chako na wasaidia vipi hao watu waweze kufanikiwa, na wasaidia vipi, kwa sababu hii yote ni lengo tu la kuangalia nani yuko strong kwenye which area. Usiassume tu kwamba wote wakifungua tu page on social media wote wataweza kuuza. Anza kuinitiate activities. Waambie labda tuchukue hii message la labda ya let's say labda kuna umecreate a message ya absorbency na picha, hebu tuma hii, fanya broadcast, ifanya hivi, crack your head and angalia namna gani unaweza ukawasaidia, activities gani ambazo unaweza ukafanya nazo even if ukiwa huko mbali, wanaweza wakazifanya na wakaweza kugrow. But make sure pia you plug them where they can get information. Unataka kuwa release wao independent as soon as possible. As much as utakuwa unawapa hizi tools, unawapa hizi information, lakini pia anza kuwa release, kuwaonyesha, okay, you know what, so, you know, this is where you can get, this is foreverliving.com website, unaweza ukapata maelekezo yote ya product. This is YouTube ya Enos, kuna trainings ziko ndani, unaweza ukaingia, hiki ni sio YouTube channel ya nani, hii sijui ni nini nini. Wape hiyo plug, waonyeshe wapi wanaweza wakawa wanapata more information, ili umfanye mtu aweze kufly as high as they can. Usiwa hold na information tu chache ambazo unakuwa unawapa kila siku. Now some other tips ambazo I would love to share. Ya kwanza kabisa ni Be consistent and persistent, kwa sababu haitakuwa rahisi. Nimeshare mwanzoni kwamba it took me 3 months before the first person aja join my business. Maybe wengi wangekata tamaa. Maybe wengi wangeona kwamba it doesn't work. Because nilikuwa in a position kwamba tayari nimesha make a decision, I had a clear, a strong why ambayo ilikuwa inanipush. I had to be consistent. So the same way, ili uweze kupata whatever the team ambao unataka kuipata, whatever the business unataka kuijenga, inabidi uwe consistent. Hao watu 40 na kitu last month wamejoin watu zaidi ya 8 in my team Zambia, wasingekuja kama sikuwa consistent enough hapa mwanzoni kufanya the activities. And especially kama utakuwa unakutana na hardship, kwa sababu hardship utakutana nazo along the way ukiwa unajenga your business. Connect your decision with work. Nimesema hii before because no one is going to do the work for you. You must be in a position kwamba umefanya your decision, but kuna kazi inabidi ifanyike, and be ready to do the work. Another thing, don't be cute in the process. Simaanishi kwamba usipendeze, usiwe vizuri, namaanisha kwamba kwa lugha mtaani wanasema usirembe, usirembe in the process. Remember your why. Remember why you got started at first place. So usiremberembe hapo katikati. Go all in, go hard, put your game face on and go to work, okay? Another thing ni take full responsibility. It is your business at the end of the day. Sio ya kiongozi wako, sio ya nchi. Yeah, I know inasaidia nchi, but at the end of the day it is your business. Ndio maana mwanzoni nilisema uwe na malengo, useme uwe na malengo, ufanye decision based on malengo yako. So it's very important kuwa full responsible na hii biashara, to be in a position ya kuwa tayari kwa support hawa watu, to be in a position kuwa tayari kwa feed with knowledge and whatever that ambacho wewe unakifahamu. Nimesema mwanzoni kabisa wakati tunaanza, we are so blessed kwamba tuna a lot of knowledge, tumejengwa katika misingi ya knowledge, so we have what it takes kuweza kwenda kujenga biashara huko nje, okay? But kitu kingine cha muhimu ni prayers. Hii combination hii ya sala pamoja na kazi haijawahi kumwachaga mtu yote salama. It's very powerful, and I know if you work hard and ukasali pia, God will meet you halfway, and that is where vitu vinaanza kuhappen. So make sure also you unaicover your business with prayers. Vitu vikiwa vigumu, just pray, pray for your team, pray for your business, your downlines, and those people ambao unaenda kukutana nao. Muonyeshe pia, mwambie pia Mungu akuonyeshe uweze kukutana or kuconnect na the right people. Okay? So as we are coming to an end of this session, ningependa kushare with you a story of Moses. I believe most of us tunamfahamu Musa from the Bible. I'm always inspired na story ya Moses, and just for the context, Moses alichaguliwa na Mungu, alipewa responsibility na Mungu ya kwenda ku free the children of Israel kutoka utumwani huko Egypt. But tunamfahamu Moses kama ni one of the strong and powerful leaders in the Bible days. But Moses was unsure wakati Mungu anampa haya majukumu. He was doubting himself, he was doubting hiyo position aliyopewa na Mungu, lakini pia he was doubting what he had kwenye mikono yake, hii fimbo. Wakati anakutana na Mungu kwenye hii the burning bush, alikuwa amebeba hii fimbo. Wakati yuko busy anasema, "Why God, why me, why mimi, kweli nitaweza na nini?" E, Mungu akamwambia, "Hicho ni nini umeshika mkononi?" Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini, ikageuka kuwa nyoka. Akamwambia ishike tena, ikageuka kuwa fimbo. The same fimbo ambayo alikuwa nayo wakati anakutana na Mungu for the first time ni the same fimbo ambayo aliitumia kwenda ku depart hii bahari na watu wakapita on the dry ground. And this is perhaps the most meaningful miracle Israelites waliweza kuishuhudia, because it shows that God can use absolutely anything kuweza ku break open kitu ambacho kinaonekanika it is impossible. And what ninamaanisha nini kwetu sisi? Most of us, wengi wetu tupo kwenye hii biashara, but hatujui the power of what we have in our hands. Hatujui the power of this opportunity ambayo tumeishikilia. But most importantly, tuna doubt hii opportunity, tuna doubt what Forever can do for us, but also tuna doubt who we are. Okay, and we, as I said, we are very blessed because for me naiona kwamba this is not just an opportunity, this is not just a business, but ni opportunity, ni fimbo actually ambayo inaweza ika break open whatever the Red Sea ambayo iko mbele yako, whatever the ocean ambayo iko mbele yako ambayo unaona it is impossible kutoboa. This opportunity, it can do that for you. And kuna watu wengi sana ambao wako huko nje, they are very desperate, wako desperate, wanatafuta kitu cha kuweza kuwasaidia ku move from one place to another, and you are holding a key. Na kama kiongozi wetu Enos anavyosemaga kwamba ni jukumu letu kushare this opportunity with other people outside. And so I just want to encourage each and every one of us kwenda nje na kuanza kushare this opportunity with the people. Kuna watu ambao they are assigned to your name ambao leo huwafahamu and wako huko nje wanasubiri wewe kufanya maamuzi, wanasubiri wewe ujipushi. Imagine kama sikubuild hii biashara in Zambia, imagine kama sikushare hii biashara na watu ambao nimeshare nao, vitu ambavyo wametiki sasa hivi, malengo ambayo wameweza kutiki, mabadiliko ambayo wameweza kuyafanya in their lives, it wouldn't be possible kama sikufanya hayo maamuzi. And Myles Munroe, the late Dr. Myles Munroe put it this way kwamba if you don't attempt things, you don't attract God. And it is very true. So niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. I hope hii information ambayo imepata itaenda kuwasaidia. Thank you so much and I wish you all a great success.